Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1 ambapo tumewanda na kunawiri kote nchini. Kumbuka kwamba unaweza tu kuendelea kututazama katika mitandao yetu ya kijamii ukiwemo mtandao wa YouTube, pia mtandao wetu wa Facebook pamoja na mtandao wa X. Na mpenzi mtazamaji, hivi sasa tutakuwa tunazungumzia swala ambalo limekuwa ni swala la kutilia shaka kuhusiana na mimba za utotoni ama tuseme mimba za mapema miongoni mwa wasichana, na tutakuwa tu tunaweza kuangalia kwamba kuangazia masuala mbalimbali ikiwemo sababu ni nini kinachochangia visa hivi kuweza kuongezeka humu nchini. Naam, katika kipindi chetu cha Tamrini ninaye Dorothy Okemo ambaye ni mtaalamu wa utetezi wa afya ya vijana balehe, ukipenda adolescents, na pia akina mama. Tutakuwa tunatafuta undani na uelewa wa swala hilo. Naam, kwanza kabisa nitasema kwamba swala la mimba za utotoni limesalia kuwa changamoto kubwa ya kiafya na maendeleo katika kaunti za Kisumu, Vihiga na Kakamega, na ningependa mwelekezi wetu aweze kutuwekea kwenye runinga tuweze kuona jinsi takwimu hivyo zilivyo katika maeneo ya magharibi, ambapo tumeona kwamba kuna visa tu ambavyo vimeweza kuongezeka pia katika kaunti ya Vihiga, pia kaunti ya Kakamega, maeneo ya Kisumu na pia maeneo ya tunaweza sema tu maeneo ya Vihiga, Kakamega, Kisumu na pia katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Mazungumzo ya kijamii katika baadhi ya maeneo ya Kisumu, Seme, Muhoroni, Matungu, Sabatia na Emuhaya yalionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la visa vya ujauzito miongoni mwa wasichana wadogo ambavyo vinahusishwa na vichocheo mbalimbali humu studioni. Na mtazamaji, ukiangalia jedwali hilo, hizo ni takwimu za kutiliwa shaka sana, manake kaunti ya Vihiga ilikuwa na asilimia 8, Kakamega asilimia 15 na Kisumu ikikuwa na asilimia 11. Naam, Dorothy, karibu sana studioni.
Asante, asante sana.
Naam, unaweza kutuelezea kuna sababu mbalimbali ambazo zinachangia kuongezeka kwa visa hivi ambavyo si takwimu za kupendeza sana. Na pia ungependa kutuelezea tu tuende hatua kwa hatua, tukiangalia kwamba mojawapo ya vichochezi vya mimba za utotoni katika maeneo ya magharibi ya Kenya ni mitandao ya kijamii. Je, unaweza kutuelezea mitandao ya kijamii inachangia vipi swala hili?
Shukran Sheila kwa kunialika leo ili niweze kuongea haya maswala mazito kweli kweli. Na ni kweli vile ambavyo unavyosema, mtandao wa kijamii umechangia kwa vikubwa sana hizi incidences za mimba za mapema kwa vijana, na hii ni utafiti ambao sisi wenyewe pia tumeufanya katika community. Community yenyewe ndio inasema hii mambo ya social media ndio inawa haribu vijana wetu, kwa sababu huu mtandao kuna vitu vingi ambavyo vinaonyeshwa vinaweka vijana wetu pressure mingi sana. So for example, watu wanaona watu wanaishi maisha ambayo si ya ukweli na wanataka pia waweze kuishi maisha kama hiyo. So for example, kule mashinani unapata msichana mdogo labda wa miaka 10, 11, 12, yeye pia angependa kuwa na nguo nzuri, manukato na vitu kama hivyo. Akimpata mtu yoyote ambaye anaweza kumpa zile hela aweze kuonekana vile watu wanaonekana mtandaoni, anajipata katika hiyo hatari pia. Kisha unaona watoto wadogo sana wanapata hizo mimba. So mambo ya social media imechangia kwa vikubwa sana, na sijui ni nini kinaweza kufanyika ili kufanya hiyo regulation ya content so that the content ile ambayo inapatikana kwa social media is actually age appropriate and it's actually aligned with the values that we have as a society in Kenya. Yes.
Asante. Naam, tuweze kuangaliana sako kwa bako ndiposa tuweze kuzungumza tukiangalia kwamba pia kuna swala la shinikizo kutoka kwa wanarika kuweza kushiriki ngono kwa mara ya kwanza ama ukipenda unasema debut sex. Je, unaweza kutuelezea swala hili pia limeweza kuchangia vipi hivi viwango ambavyo ni vya kutatanisha ama vya kuweza kutiliwa shaka vya mimba za mapema hususan katika maeneo ya magharibi mwa Kenya?
Yes, asante kwa hilo swali. Na ni ukweli sexual debut siku hizi imeanza na watoto wadogo zaidi. Unapata cases za mtoto wa miaka 9 ama hata 10 ako na mimba, na hilo ni jambo la kusikitisha kabisa, kwa sababu sasa mtoto pia ako na mtoto na sijui ataweza kujikimu vipi. So the reality is that watoto wameanza kukuwa na sex wakiwa wachanga zaidi, and I think as a country we need to come to the reality that hii mambo inafanyika, and so tuone vile tunaweza kupatia watoto wetu information vile wanaweza kujikinga na mimba za mapema as early as possible, which is one of the strategies tunasema inaweza kutumika kureduce mambo ya early pregnancy. Na inasikitisha zaidi kwa sababu ukiangalia mambo ya maternal death, mama ambao wanakufa wakijifungua, saizi idadi kubwa zaidi ni ya hawa watoto wadogo, kwa vile ni wadogo zaidi na hata kuweza kuzaa pia inakuwa vigumu kwao, na tena wanapoteza maisha yao.
Ulinielezea kuhusu kisa kimoja ambapo kuna mama ambaye imekuwa mkitangamana naye kwamba ako na umri mdogo sana na tayari yeye ashakuwa nyanya. Je, unaweza kutuelezea ni wa umri gani na mtoto wake ni wa umri gani na huyu mtoto aliyezaliwa ni wa umri gani?
Yes. So kuna mama hata si mama, ni msichana tuseme wa miaka kama 17, already ako na mtoto wa miaka 10 na huyo mtoto wake pia amempata mtoto. So unaona hilo jambo inasikitisha kweli kweli. 17 year old is a child kwa sababu mtu anakuwa adult akishafikia 18 year old. So huyo mtoto ana mtoto na mtoto wake pia ana mtoto.
Ana mtoto.
Sasa ukiangalia hiyo generation yao wasichana watatu jameni, I don't even see kama kuna future yao kabisa.
Naam.
So mimi nasema lazima tuweze kupeana hiyo information aki. Wasichana waweze kujua nini, wakifanya nini wanapata mimba, number one. Number two, ni njia gani wanaweza kuepukana ama kujikinga wasipate hiyo mimba.
Naam.
Na number three, of which tutaongelea hapo mbeleni, ni zile policies ziko already za kuprotect wasichana wetu dhidi ya mimba za mapema.
Naam, kabla tuende kwa undani kabisa, najua kwamba umekuwa ukitangamana nao wasichana kule vijijini, na kwa sababu wewe ni mtetezi wa hayo maswala ya afya ya vijana waliobalehe, umekuwa ukitangamana nao ukiweza kuzungumza nao. Je, katika kushirikiana na hawa vijana na kuweza kuzungumza nao, najua kwamba huwa mnakuwa na mazungumzo ya faragha na wengine tu ni mazungumzo waziwazi, na wanaweza kukuelezea kwamba wameweza kushiriki ngono, suala la ngono wakiwa wadogo. Je, umri mdogo kabisa ni upi?
Umri mdogo kabisa ambao tumeshuhudia ni miaka 9, msichana wa miaka 9. Na vile ambavyo unasema ni kweli tumekuwa na dialogues na hawa vijana, kwa sababu hauwezi kuwa na dialogues na policy makers na wazazi kisha watoto wenyewe waache nje. So sana sana katika dialogues tunauliza ni nini haswa inachangia hii mambo ya mimba za mapema, na wengi wao wanasema either wazazi either ni wakali sana ama mambo hii ya my dress my choice pia inachangia, hiyo ni kwa vijana. Ama wengine wanasema hii poverty, kukosa jinsi ya kujikimu pia imechangia. Wengine wakiomba lift kwenda shuleni kwa watu wa bodaboda, hapo baadaye itabidi walipie hiyo lift ambao wanapewa, ama hata chakula ama vitu basic kama sanitary towels.
Naam, tutafikia hapo.
Yeah.
Na kuna swala ambalo ni swala nyeti mno, na sijui kama jamii ya Kenya hatujaweza kukumbatia swala hili, manake tukisema kwamba vijana waweze kupewa zile dawa za kuzuia mimba ama waweze kupewa vifaa vya kuweza kuzuia mimba. Je, linakuwa kwamba ni jambo ambalo jamii haijaweza kukumbatia sana? Manake najiweka katika taswira kwamba nina binti ambaye ni wa miaka 10 ama 11 ama kama miaka 12, alafu amekuja kwangu akaniambia, mama, mimi nataka unipeleke niende nikadungwe sindano ama niweze kusaidiwa jinsi ya kuweza kuzuia mimba, manake siwezi kuweza kujizuia na hisia zangu. Na pia swala hili ni swala ambalo sidhani kama ni swala ambalo litaweza kukumbatiwa vizuri, hususan na wazazi na walezi na pia kanisa. Hebu tuelezee wazo lako ni lipi?
Wazo langu ni kwamba lazima tuangalie hizi statistics. Lazima tuone what the reality inasema on the ground, ili hata kama nchi, whatever it is we are deciding we want to do is based on the facts, on the statistics and on the indicators. So kwa sasa tukiangalia indicators zinasema 15% of adolescent girls wanapata mimba za mapema, na hiyo ni nationally. Na pia unaangalia mambo, for example, sexual and gender balance, it's another 15%. So technically ni kama tunasema kwa wale adolescents wako katika hii nchi, around 30% of them wanapata mimba za mapema. Kama hiyo ndio case, lazima tukuje kama nchi tujiulize, what can we do? Najua saizi kuna National Reproductive Health Policy 2022, na katika hiyo policy mtoto akitaka kupewa hizo dawa za kuzuia mimba, yani contraceptives, ni lazima apewe idhini na mzazi wake ili aweze kupewa hiyo contraceptive. Na sasa unaona hiyo it's a little bit difficult kwa vile ni vigumu mtoto aende ambie mama yake ama baba yake, mimi nataka family planning, niandikie barua ama unipeleke. Hakuna mzazi ambaye atakubali. And I think that is why tunaona hizi cases za teenage pregnancies zinaendelea kuongezeka kwa sababu hawa watoto, especially wale wako kama 17, 18, wako karibu kuwa adults, wanakosa hiyo ability ya kukuwa na hiyo choice ama hiyo option ya kuzuia hizo mimba za mapema. So kama nchi ni lazima tufikirie, na najua pia saa hizi ile adolescent reproductive health policy iko karibu kumalizwa. Ombi langu ni kwamba hiyo policy ikimalizwa, tutaangalia hayo masuala yana affect adolescents, tuweke framework ambayo inawaruhusu kupata matibabu, kupata information na kupata hata kinga. Mambo kama condom ama contraceptive, hiyo yote ni ya kukinga.
Naam.
So tuangalie hayo ili tuweze kuwasaidia kama nchi.
Naam. Kuhusiana na hilo swala Dorothy, ambalo umeweza kuzungumzia kwamba mtoto lazima awe na idhini, na najua kwamba wewe umekuwa ukitembea katika haya maeneo na kufanya vikao na washikadau, umefanya vikao na wazazi na walezi, ukafanya vikao na viongozi wa kidini na pia viongozi wa maswala ya utamaduni. Je, wameweza mwitikio wao ni upi? What is their response? Mwitikio wao ni upi kuhusiana na swala hizi?
Yes, ni kweli tumekuwa, especially ile kazi ambayo tunaifanya kwenye county. And because tunafanya kwa health sector na tunajua health is devolved, tuliona the best way kufanya advocacy ni at the county level so that action ichukuliwe at that level. So ni ukweli tumekuwa na meetings kadha wa kadha na watu wa county, specifically Department of Health na Department ya Gender. Na ni ukweli hao pia wanasema kweli hizi challenges zina affect adolescents. Inaitwa triple threat, yani mimba za mapema, new HIV infection na sexual and gender based violence inawadhuru kwa ukubwa sana. Na wanapata hata idadi ya wasichana ambao wanamaliza shule inaendelea kuwa chini. So as a county and based on the data tumewapatia na wameangalia hizo indicators, kuna zile county pia wamesema afadhali tujiangalie kindani as a county, tuweke mikakati ambayo tunaweza kutumia kusaidia vijana wetu. So kaunti mingi pia zimeanza kuthink out of the box and become more progressive and more responsive in terms of how they are going to provide information and services to the adolescents and youth. Na najua hizi county pia, some of them are in the process of developing their own sexual reproductive health policies and bills. Na zile draft nimeona mpaka saa hizi are fairly progressive because sasa zinaangalia kwa ground mambo yako vipi, what do we need to do, and so let us make it a policy issue. Adolescent akija anataka matibabu, kama daktari, because of the Hippocratic Oath, you are obligated kumpatia service. And I think that's the way to go.
Na tukiangalia ama tukiangazia kisengere nyuma ama ile flashback ambayo tulikuwa tunazungumzia tu maswala ya wasichana kupata mimba wakiwa wadogo na sababu ambazo zinachangia swala hili. Je, wakati ule unapozungumza na wazazi, Kuna hili swala la wazazi kuweza kutelekeza majukumu yao pamoja na walezi, ndiposa watoto hawana mwelekeo ama hawana watu ambao wanaweza kuwanasihi, yani role models. Naam.
By the way, hiyo ni ukweli kabisa kwa sababu tumekuwa na community dialogues. We have parents, mothers and fathers. Tuko na male engagement, tumeweka wanaume peke yao, kisha tuko na vijana. And it is very true. Wazazi ni kama wanatelekeza, they are abandoning their responsibilities. Na ni kama wameachia walimu responsibilities zao zote. Wazazi wengine wanafikiria ukishampeleka mtoto shule, hapo mambo yote, kazi ni ya mwalimu.
Kazi ni ya mwalimu.
Kunurture mtoto wako, kuadvise mtoto wako, kumweka laini. Na wazazi wenyewe pia tukiwaongea nao wanatuambia siku hizi watoto wamekuwa kichwa ngumu, huwezi kumwongelesha, huwezi kumwambia mambo na children's rights. Lakini sisi tuna abdicate your responsibility. Wewe ndio ulimleta huyu mtoto katika dunia na lazima umwelekeze. Hakuna siku ati mtoto anaweza kuwa mkali mpaka mzazi haezi kumwongelesha. So sisi tunasema parents must take responsibility. You must give your children the information they need to make the right decisions. You need to do your best to provide for your children. Inasikitisha nikisikia vijana wengine wanasema hata ukimnunulia mandazi anakupa tu.
Anakubali.
So surely inasikitisha kweli kweli.
Inasikitisha.
Mandazi tu is enough mtoto mdogo aweze kupachikwa mimba hivyo hivyo. So parents, please take responsibility. Ongeni na watoto wenyu, provide for all of their needs and be understanding ili if they need to talk to you about something, uko approachable, they can actually come to you na uweze kuwa advise. So as a parents tuna play a very big role. So mwito wangu kwa wazazi wote, kama una watoto wako katika hii umri, wanakuhitaji zaidi saizi. Listen to them, give them advice, direct them in the right direction, be approachable. Na pia uweke guidelines pia. Huwezi tu kusema ati kwa sababu mtoto wangu amekuwa ako 15 years, ni mkubwa, anaweza kwenda tu akirudi vile anataka. Hapana, lazima tuweke mipaka katika nyumba zetu na katika jamii.
Na tukiangalia swala za ndoa za mapema, unapata kwamba maeneo tengwa yaliweza kuangaziwa sana katika vyombo vya habari kuwa maeneo hayo idadi ya wasichana ambao wanaingia katika ndoa wakiwa wachanga iko juu zaidi. Lakini katika eneo la magharibi mwa Kenya, sijui kwa nini idadi hii imeanza kuongezeka katika eneo hilo. Ni utamaduni?
Mimi kwangu naiona ni kama shortcut kwa sababu ukiangalia teenage pregnancy na sexual and gender based violence, kuna ile ambayo inaitwa kangaroo court.
Tatueleze.
So ikipatikana kuwa msichana amepachikwa mimba na mzee fulani, jamii inakuja inakaa chini, wanalipa faini ya ng'ombe ama hata 10,000, 20,000, na hiyo msichana anaolezwa na huyo mzee. So I think imeanza kwenda juu kwa sababu jamii inaona kama hiyo ni a better alternative. Jamii yenyewe haiwezi kujikimu, hata wanaona ni kama wamesaidiwa, huyu msichana aende achungwe na yule mzee.
Na yule mzee. Kwa hivyo ufukara pia ni mojawapo ya mambo yanayochangia swala hili, manake wengi wanasema kwamba hata wakienda shule, manake unapata kwamba shule iko mbali, so lazima huyu msichana atatembea kutoka sehemu moja ama kutoka kwao nyumbani kuelekea shuleni na pia aweze kurudi.
Ufukara.
Pia unaweza kutuelezea sana sana ufukara kwa undani umechangia vipi swala hili?
Ufukara umechangia kwa ukubwa zaidi.
Naam.
Yes. Vile nilivyosema hapo awali, ni vitu vidogo ambavyo vinafanya wasichana wetu wadogo wanahadaiwa mpaka wanajipata wanapata mimba, wanapata hata ukimwi na wanaacha shule. Vitu vidogo kama transport ya kwenda shuleni. Unapata kule mashinani road network si ati ni nzuri vile kule kijijini. So una 20, 30 kilometers from the home, which means huyu msichana either atembee asubuhi na jioni mtu barabarani ampe lift, na huyo mtu ni mtu wa boda.
Lift mara kadhaa, itabidi sasa aanze kulipia hiyo lift.
Naam, hakuna cha bure.
Hakuna cha bure. Alafu saa ingine kwa sababu ya ufukara pia chakula hawapati. So ukipata mtu pia anakununulia mandazi moja ama mbili, wewe pia unaingia hiyo box. Na mambo pia ya sanitary towels, na tunajua kama sisi wasichana, sanitary towels is a very important thing.
Kabisa.
Especially ukitaka msichana aende shule katika huo wakati ambao ako kwa mwezi wake, lazima awe comfortable Akiwa shuleni.
akiwa shuleni.
So akijipata kuwa hayuko comfortable, mzazi wake haezi kuprovide hizo sanitary towels, akipata mtu yoyote pia ataingia box. Kwa hivyo ufukara unachangia kwa ukubwa sana. So there are a few basic things tukiweza kuprovide inaweza kumitigate mambo ya early pregnancies kwa watoto wetu. Kama providing sanitary towels kwenye shule ingekuwa bora zaidi, ama hata lishe katika shule ingekuwa bora zaidi. Yes.
Na pia tukiangalia hili swala la kuweza kuzungumzia ufukara, sijui kama wewe pamoja na wadau wengine kama mmefika kule na kuanzisha miradi ya kuwasaidia waweze kupata chakula, tuseme kama kilimo ama biashara ndogo ndogo, sijui mnashirikiana vipi nao?
Yes, vile tunashirikiana na pia ningeomba kila mtu afikirie ni tukipata kama hawa adolescent mothers ama survivors of sexual and gender based violence, tunafanya mambo ya skills development ili tuweze kuwapatia skills ambazo wanaweza kujiandika kazi hao wenyewe kama hairdressing ama kuchoma samaki ama biashara ndogo ndogo, kwa sababu najua hata tukiwapatia ati tuwapatie chakula mwezi mmoja, next month bado watataka kukula.
Si swala endelevu.
Si swala endelevu. So afadhali tuwapatie skills, kama wanaweza kwenda polytechnic waingie polytechnic. Saa zile county inafanya mapping yao ya social health, I mean social department, ambapo wanatafuta beneficiaries wa kupewa small loans za kuanzisha biashara. Tunahakikisha pia hawa young adolescent mothers na GBV survivors wanakuwa mapped waweze kupata huo usaidizi kutoka kwa County Department of Health and Social Services, waanzishe biashara zao, waweze kujikimu. Because emancipation inamaanisha mtu anaweza kujisimamia, anaweza kulisha mtoto wake na anaweza kuhakikisha mtoto wake hatapata ile shida yeye kama msichana alipitia akiwa mdogo.
Naam.
Yes.
Na kuna swala ambalo tulikuwa tumesaza nyuma kuhusiana na wanaume ambao hapo awali katika mazungumzo yetu tukizungumza tu swala hili likaibuka kwamba wanaume wanasema kwamba wasichana ndio wanaovaa nguo ambazo haziwasitiri vizuri, kwa hivyo wana mamlaka ama wana uhuru wa kuja kuwadhulumu wa wasichana kimapenzi. Naam.
Yes, tulisikia hiyo, tulikuwa na community engagement ya very young men between the age of 16 and 18, na walisema ni ukweli, hawa wasichana wakiwa wamevaa vitu fupi fupi inawatempt. But for me I think it's a bigger issue of looking at the moral fabric of our society, number one, and the values that we have as a Kenyan people. Kwa sababu kule majuu watu wanavaa hizo nguo lakini hausikii kuwa wamebakwa ama kitu kama hicho. So I think it really has to go into our moral values, number one. But the other thing that tulirealize tukiwa na hizo discussions ni kwamba watu wengi zaidi hawajui kuwa kuna sheria ambao wanaweza kamatwa nayo for issues related to either rape or defilement. So we need to do a lot of sensitization of the Sexual Offences Act. Labda itawashtua kidogo. It can be a deterrent so that watu wanajua nikifanya hivi hata naweza ingia ndani life.
Naam.
Yes.
Na mtazamaji, natumai kwamba unazidi kututazama katika kipindi chetu cha Tamrini ya swala hili la mimba za utotoni hususan katika magharibi mwa Kenya, na pia kuna sababu mbalimbali ambapo ningependa tuwekea ili tuwe Kisengere nyuma, na sababu hizi tukiangalia kwamba mojawapo ni ufukara, pia kuna swala la wazazi kutokuwepo ama kuwapatia vijana mwelekeo na kuweza kuwanasihi, pia kuweza kutoafikia dawa za kuweza kuzuia mimba. Manake hili swala ni swala nyeti sana, manake mzazi wakati ule mtoto anapokuja kwa mzazi kumwambia kwamba anataka aweze kupewa dawa ya kuzuia mimba, inakuwa ni swala gumu mno, na hiyo ndio pia mojawapo ya sababu ambazo imeweza kuchangia pia, na pia shinikizo la wanarika kuweza kuwashinikiza wenzao kuweza kushiriki ngono kwa mara ya kwanza. Maanake unapata msichana anaulizwa, "Ah, sasa una miaka mingapi?" Anasema, "Ah, nina miaka 15." "Ah, umeweza kushiriki ngono?" Anasema, "Ah, la hasha, bado." Basi anachekelewa, anaambia, "Wewe haujui, wewe ni mshamba, wewe bado." Anatoka kingono na pia anaweza kupata mimba na pia anaweza kuwacha shule. Na mtazamaji, tunaendelea kutazama, hii ni runinga ya KBC Channel 1. Mimi ni Sheila Kayaro Yogo, na pia hapa studioni tunaye Dorothy Okemo ambaye ni mtaalam wa utetezi, ukipenda adolescents, na pia akina mama. Naam, Dorothy, tumeweza kuzungumzia masuala haya, tumeona kwamba sababu zinazochangia swala hili la mimba za utotoni. Unaweza kutuelezea tu kwa undani mapendekezo yako ni yapi kuhusiana na swala hili, kwa sababu wewe ndio unayeshiriki nao watu na kuzungumza nao?
Asante Sheila kwa kunipa yetu. Age appropriate comprehensive sexuality education. Na nikisema age appropriate, it is very important so that lazima tuangalie miaka ya hawa watoto ili tujue ni information gani tunaweza kuwapatia based on the age. So for example, unaweza information kwa age cohort ya 9 years to 11 years, 12 years to 14, 15 to 18, so that the information is age appropriate based on where wamefika kimaisha, kimu na kuzuia and to make the right decisions. So that is number one. Number two, tukiwa tunajua adolescents wetu already wako sexually active, then we have to be alive to that fact so that we can allow them to access mimba, because as much as tuna msichana consent because it is available. In fact, you can it and it has many more long for the opportunity call with them. I think as a country, saa ile ambapo tunaweka policies, let us look at the indicators. Tusikuwe na a high moral, na ni kweli ni fanya hii, tuangalie hizi pregnancy that then wazazi lazima wachukue responsibility over their children. Musiwe na haya. Usipoongea na watoto wako kuhusu haya mambo ya mapenzi, nani ataongea nao? Wewe ndio unaweza kuwa direct in the right way, kwa sababu wewe ndio unajua watoto wako. So let us speak to our children, give them the information. Wakiwa na maswali pia tujibu hayo maswali na tuwa support. Let's be approachable. Usikuwe mkali mpaka mtoto wako yote. Usipomfundisha, dunia ndio itamfundisha. Na hatujui dunia inamfundisha nini.
Kabisa.
Yes. Alafu ya nne, Tuone vile tunaweza kuimplement the return to school policy. Najua Kenya kuna hiyo policy ya return to school whereby adolescents wanaweza kurudi shuleni wakishazaa, but saa ingine kuenforce hiyo policy ndio inakuwa shida kidogo. So kama kule Western unapata wasichana wengi zaidi wame drop out of school. So kama tunasema mama na wasichana ni backbone ya society, so which society are we going to have hapo mbeleni kama wasichana wetu hawamalizi elimu?
Naam.
So let us implement it and support our girls to go back to school, ndio pia wakuwe na fair chance ya kukua economically emancipated.
Naam. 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 Naam.
Ingine ningesema kuenforce zile policies zina exist.
Naam.
Nimeongelelea about the Sexual Offences Act. And in my opinion, now I feel like tukiongea about teenage pregnancy na kitu ambacho inaitwa triple threat, we are looking for new names to call a problem that has already been legislated, because the Sexual Offences Act is very clear.
Naam. Naam.
Ina prescribe what is defilement, what is rape, what is incest, and what are the penalties. So mbona tuna collect data ya teenage pregnancy na SGBV na tukiangalia data ya wale watu wamechajiwa kotini na sexual offenses iko chini zaidi, hao wanapachika wasichana wetu mimba.
Naam.
So let us look at teenage pregnancy and SGBV in the context of the Sexual Offences Act, kwa sababu hiyo act ina exist.
Naam. Yes.
Now let us utilize it so that it works for us.
Naam.
We deter these people from impregnating our girls, na watu waende kotini wajitetee wakiwa kule mbele, na wengine waogope kufanya mambo kama haya.
Naam. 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 Naam.
Yes.
Naam, Dorothy, naona kwamba muda unayoyoma kidogo, lakini nitamwomba mwelekezi wetu pia aweze pia kutuwekea kwenye runinga haya mapendekezo, ndiposa mtazamaji kama unatazama iweze kuingia kwenye kumbukumbu yako. Na mapendekezo hayo mojawapo ni kutoa elimu kuhusu maswala ya ngono katika shule pamoja na kuimarisha mawasiliano na uhusiano kati ya wazazi na wanao. Mzazi usimtelekeze mwanao, uweze kuzungumza naye, umweke karibu, na iwapo ana swala ambalo anataka kukuzungumzia usiwe mkali sana, manake wengine bado wataweza kuficha mambo na hutaweza kuyajua. Na pia kutekeleza mikakati mbalimbali ya kukabiliana na vitisho vitatu, yani triple threat, ambavyo ni maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba za utotoni na dhulma za kijinsia. Na mtazamaji, endelea tu kutazama KBC Channel 1. Na Dorothy, ningependa wakati ule tunapohitimisha kipindi hiki, ningependa umesema kwamba msichana anapopata mimba anajifungua aweze kuruhusiwa kwenda shuleni, lakini sijui kama kuna usaidizi mwingine ambao anaweza pata. Je, kuna usaidizi kama ushauri nasaha ama kuweza kusaidiwa kama ni vifaa anavyohitaji kama zile taulo ama diapers za mtoto, ndiposa pia aweze kuhisi kwamba yeye ni mmojawapo wa wale wanafunzi shuleni? Naam.
Yeah, hilo ni swali nzuri na allow me kumpa pongezi. Kuna first lady fulani, sijui kama anaweza kumtaja, yeye mwenyewe amechukua hiyo jukumu, naweza kumtaja First Lady wa kaunti ya Kakamega, Professor Janet, mwenyewe amechukua jukumu la kuwasimamia wasichana ambao wamepata mimba na wamekubali kurudi shule.
Naam. Unaweza kumtaja. Naam. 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 Naam.
So yeye anawalipia karo, kila holiday anawajumuisha, wanapata mafundisho, wanapewa diaper za watoto, wanapewa sanitary towels na anawalipia wengine karo.
Naam. Naam.
So for me, mwito wangu ni kwamba I think as a county, let's have a benevolence fund of sorts that can support especially adolescent mothers who come from very poor families so that watoto wao wawe na chance na wao pia waweze kumaliza shule na wajikimu kimaisha.
Naam. Naam. Naam.
But nationally as a country, I think we also vile tuko tuna Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Youth Enterprise, we probably also need a special fund that can provide resources for adolescent mothers, SGBV survivors, waweze kujikimu economically.
Naam. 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 Naam.
You know, the more people work, the more we have resources, the more we can pay tax, the more kila mtu anaweza kujikimu na kujichunga.
Naam. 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 Naam.
Yes.
Asante sana Dorothy. Haya mazungumzo tunajua kwamba hatujakamilisha kwa sababu ya muda, lakini najua kwamba maisha ni safari. Kila siku tutakuwa tunazidi kuzungumzia swala hili, ndiposa pia tuone kwamba viwango hivi vimeweza kupunguka kabisa na Wasichana wanaweza kusoma.
Yes.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kutazama runinga ya KBC Channel 1. Tumekuwa naye Dorothy Okemo ambaye ni mtaalamu wa utetezi wa afya ya vijana balehe pamoja na akina mama. Tumekuwa tukizungumzia tu swala la mimba za utotoni, ukipenda mimba za mapema miongoni mwa wasichana katika eneo la magharibi mwa Kenya. Pia ametupa mapendekezo yake, sababu zake, na pia kuna ule mswada ambao unahusiana na swala hili, na pia tuangalie kwamba hatua za kisheria ambazo zinaweza kuchukuliwa kwa wale wanaoweza kukaidi sheria hiyo. Na mtazamaji, tukome hapo kwa sasa. Mie wako Sheila Kayaro Yogo.